Mwanamke wa aina gani? Kitundu ameshajua baadhi ya historia yako kama alikuwaje, lakini anakuja Tobi, naye ni mmoja wa familia kina Sophie, mpaka mjomba anashangaa.
Subiri kutulia basi. Hoi. Subiri kutulia basi. Hoi.
Lakini Idi bado yeye akiwa na msimamo ule ule wa kutaka kumuoa Sophie. Hatujajua nini kitaendelea. Mama yake Sophie akiwa anaendelea kulia na kulalamika, tuna ona ni kwa namna gani ameweza kufanya hivyo. Lakini kwenye Jua Kali humo humo mambo ni mengi ambayo yameweza kujitokeza. Tumeona kwamba nani yule kakake Nafule anamtambulisha Eva rasmi kwa Frenki. Ehe.
Bill.
Bili yule anamtambulisha Eva kwamba ndo mtarajiwa wake. Frenki alishangaa kidogo, lakini akasema hapana. Tukija kwa dada wa mishemishe nyingi, Anna alishaenda kanisani kubariki uchumba ili wafunge ndoa. Anakuja mwanadada kutoka Ghana anaitwa Linda, anakuja kusuhulisha yeye na Bobo kwamba waje warudiane. Kwao wakakutwa na Diba kule ofisini, akamwambia huyu ni nani? Yeye Anna akasema ni rafiki yangu anatoka Zambia. Kwa hapo kana ukanganyiko kidogo kwamba nani atakuwa nani na itakuwaje. Lakini mbali na hapo yule za Auntie Zai anataka sana ndoa yake ifahamike kwa wengi. Nimemsikiliza profesa akimwambia Thomas kwamba Auntie Zai anataka ifahamike, lakini anajua sababu gani tulifunga hii ndoa. Kwa kuna kitu kilijificha kwamba huenda ikawa ni kwa nini walifunga ile ndoa na kwa nini alitumia jina la Kiislamu kuweza kufunga ile ndoa. Hayo yote ni mambo ambayo yameweza kujitokeza katika Jua Kali siku ya jana, lakini pia tunaona kwamba bado Frenki anasisitiza kumpenda Maria hata kwa namna gani, na profesa yeye anasema anampenda kwa dhati Maria, hawezi kumuona akiolewa na mwanae. Frenki kaweka msimamo wa kumuoa Maria, baba mtu naye anaweka msimamo wa kuendelea kumpenda Maria, huku Thomas akiendelea kumshawishi profesa amwache Maria, akisema ni mwanamke wa ajabu, lakini moyoni bado anaendelea kumpenda. Kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kujitokeza. Hayo ni kwa uchache tu ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo kunako Jua Kali. Cha msingi endelea kuifuatilia RF Media uweze kupata update mbalimbali za Jua Kali pamoja na tamthilia nyingine. Mimi naitwa Potina kutoka RF Media.